Kwa majina najulikana kama Makoye Fortunatus Burugu, na kiubaya zaidi ni kwamba Makoye ina maana kubwa sana Kisukuma, lakini katika vitu ambavyo nikasema nakumbuka, mimi nina kitu ambacho siwezi kukisahau, japo na mengi sana ya kusahau, lakini ya kutokuyasahau, lakini na hili ambalo siwezi kulisahau. Kitu cha kwanza mimi siwezi kusahau kuwa na kwangu, yani kwangu nilipaita kwangu kwa sababu nilipanga nikiwa form 1 nilipanga chumba changu. Kwa hiyo nikawa na kwangu nikiwa form 1, ambacho leo hii hata majenzi wapo, lakini kwa kipindi hicho walikuwa ni watoto, yani kifupi wengine walikuwa hawajazaliwa. Naongelea mwaka 2005. 2005 mimi na kwangu nikapanga kwangu, nikawa na mamlaka napo yani, umeelewa? Alafu kibaya zaidi ni kwamba ilikuwa ni karibu na shule, yani mimi natoka shuleni naenda kuhesabu namba, nipo kwenye pensi nahesabu namba, afu narudi nyumbani kwangu nasikilizia mpaka hata saa 2 fulani walimu wameanza kuja, ndo na mimi naingia sasa kama teacher. Kwa hiyo hiyo siwezi kusahau, japo ilikuwa na maambatano ya vitu vingi, vitu vingi ikiwemo mfano mzuri ambao ukiwemo ni kwamba mimi nilikuwa kwenye mambo ya makundi sana sana, nilikuwa na kundi langu Meko hapa hapa. Meko nilikuwa kwenye kundi moja linaitwa Kadabla. Mimi enzi hizo ulikuwa ukinizingua siende kushtaki polisi. Mimi na kundi langu nikipeleka tu mrejesho wa jambo kwamba kuna jambo hili kalifanyie kazi, kuna maniga wanaenda kulifanyia kazi. Kwa hiyo nilikuwa na gang moja ya kuzidi yani. Kwa hiyo kiuhalisia naweza nikasema ni moja ya kumbukumbu zangu ambavyo nikiongea pia ilishawapa athari watu wengi ambao leo hii wako jela, wengine washafariki. Kwa hiyo kiuhalisia kwangu, kwa sababu nipo hai, siwezi kusahau. Hiyo ilinitengenezea mazingira ambayo leo hii kuwepo, nashukuru Mungu na nashukuru waliopo pia ambao tulikuwa nao pia wapo hai, nashukuru Mungu. Ila waliofariki Mwenyezi Mungu awapumzishe kwa amani. Ila kiuhalisia mimi nilikuwa mkoma mchawi vidole. Ni umo tutuishi umo bwana. Mengine tumwachie Mwenyezi Mungu. Ni hivyo. Naitwa COYO TZ1 Koyo. Ukiingia platform zote utanikuta tu. Na bahati nzuri majenzi wanaelewa shughuli yangu ilivyo. Ni nzito. Humo humo tuishi.